Na mtazamaji, tukiangazia taarifa sawia na hiyo ni kwamba viongozi wa muungano wa upinzani wamezikosoa serikali za Kenya na Marekani kufuatia ripoti zinazohusishwa na uhamasishaji wa watu ama uhamishaji wa watu katika mpango unaohusiana na Ebola, wakionya kuwa Kenya haina uwezo wa kukabiliana na mchamko wowote wa ugonjwa huo. Wakizungumza wakati wa ibada ya kanisani hapa jijini Nairobi, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa wameitaka serikali kuweka usalama wa Wakenya mbele kwa kuimarisha udhibiti wa mipaka, huku hofu ya uwezekano wa kuenea kwa Ebola ikiongezeka. Mwanahabari wetu Mike Kagongo na taarifa hiyo kamili.
Mjadala kuhusu Ebola sasa umechukua mkondo wa kisiasa. Wakizungumza wakati wa ibada ya kanisa na sherehe ya kustaafu ya mchungaji Daktari Mathias Kalola Mwalwa katika kanisa la AIC Karen jijini Nairobi, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameikosoa serikali ya Marekani kufuatia ripoti zinazohusishwa na uhamishaji wa watu katika mpango wa kukabiliana na Ebola.
We have nothing against United States, but we are also a responsible country. If the US is saying this Ebola thing is so serious, we don't want our own citizens brought here because of the danger of any spread. It cannot be that Kenya, we are so good, we are so magnanimous, that we are willing to take the risk the United States is not willing to take.
Gachagua ameitaka Washington kuheshimu utawala wa sheria, akishutumu kwa kupuuza taratibu za mahakama huku ikiendelea kueneza misingi ya demokrasia katika mataifa mengine.
We admire their democracy and their observance of the rule of law and constitutionalism. We learn from the United States. We are not yet there. We would like to be like the United States in matters democracy and the observance of the rule of law. I want to ask the United States of America, since there is a court order stopping the establishment of that center in Kenya, show us the way in observing the rule of law.
Aliyekuwa naibu rais pia ametilia doa uwezo wa Kenya wa kukabiliana na tishio lolote la Ebola, akisema nchi haijajitayarisha vya kutosha kukabili ugonjwa huu unaoambukiza kwa kasi.
If America are not sure they can handle that outbreak, what about Kenya, where we are unable to handle malaria? What about Kenya, where we have no equipment to deal with kidney failure?
Viongozi hao wa upinzani pia waliitaka serikali kutanguliza usalama wa Wakenya kwa kuimarisha udhibiti wa mipaka na kusitisha mipango yoyote ambayo inaweza kuiweka nchi katika hatari ya maambukizi ya Ebola. Wamedai kuwa kuna hofu kwamba baadhi ya watu wanaohusishwa na mlipuko huo huenda tayari wameingia nchini, na wakatoa wito kwa viongozi wa kidini kupaza sauti dhidi ya hatua yoyote inayoweza kuongeza tishio la ugonjwa huo.
Kenyan best national interest must be well articulated so that we do not have our people coming to grief.
Would like the church to join us. We'd like to hear the voice of the church. We as the united opposition have spoken out about this because we know the danger that this will put our country in.
Matamshi ya viongozi hao yanajiri wakati mjadala wa kisiasa unaendelea kushika kasi kufuatia ripoti kuhusu utafiti na uhamishaji unaohusishwa na Ebola, huku viongozi wa upinzani wakitaka uwazi zaidi kutoka kwa serikali za Nairobi na Washington. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.